Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetoa wito kwa makampuni yaliyokuwa yamewekeza katika ununuzi, uchinjwaji pamoja na usafirishaji wa mazao ya punda kuanza kuwekeza katika viwanda vya kuchinja ng'ombe badala ya kuendelea na biashara ya punda kiholela. Akizungumza na Wasafi Digital katika mahojiano maalum, mkurugenzi wa huduma za mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Profesa Hezron Nonga, amesema kwa sasa uchinjwaji wa punda katika nchi ya Tanzania ni batili kufuatia kupigwa marufuku kwa biashara hiyo Oktoba mosi mwaka 2021 kutokana na hatari ya kupungua kwa idadi ya mifugo hiyo kulikotokana na ukiukwaji wa masharti ya uchinjwaji kwa makampuni ambayo yalipewa vibali hivyo. Profesa Nonga amesema mwaka 2015 Tanzania ilikuwa na punda zaidi ya 600,000, lakini kutokana na idadi ya punda kupungua kwa kasi, kwa sasa inakadiriwa kuwa na punda chini ya 400,000, huku ikielezwa kwamba kwa idadi hiyo ya punda inaweza kuchukua takriban miaka 10 hadi 20 kufikia idadi ya punda milioni 3 kwa kuwa mifugo hiyo huzaliana kwa shida.
Uwekezaji kwenye biashara ya punda ni uwekezaji batili kwa sababu hakuna uhakika wa malighafi. Malighafi yenyewe kuzaliana ni kwa shida. Tuna ng'ombe zaidi ya milioni 35, tuna mbuzi zaidi ya milioni 25, na hawa wanaongezeka kila mwaka kwa sababu ng'ombe mmoja anaweza akazaa kila mwaka, wakati punda anazaa mara moja baada ya miaka 5, 6 au 7. Kwa hiyo sasa idadi ya punda imeendelea kuwa ndogo na imeendelea kushuka, hawaongezeki, badala yake wanapungua, kwa sababu wanapochinjwa kwa wingi, kwa sababu viwanda vile vilikuwa na uwezo wa kuchinja mpaka punda 600 kwa siku. Kwa hiyo unapochinja punda 600, hawa punda 600 wamepatikana kwa muda wa miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo kwa hii idadi ya punda tulionayo ambayo ni takriban 400,000, inaweza ikatuchukua mpaka miaka 10 au 20 kufikisha walau idadi ya punda labda milioni 2 au milioni 3, ambapo sasa tunaweza tukasema kwamba tuanze uchinjaji wa kibiashara. Sasa kwa nini usubiri miaka 10 au 20 ijayo, wakati sasa hivi serikali inahamasisha uwekezaji kwenye viwanda vya kuchinja ng'ombe? Tunao ng'ombe wengi mpaka wanaleta migogoro kila siku, wanaingia kwenye hifadhi za wanyamapori, wanaingia kwenye mashamba ya watu, wanasababisha shida nyingi huko kwenye maisha ya jamii ya kila siku. Kwa hiyo sasa tunawahamasisha hawa wawekezaji waje wawekeze kwenye viwanda vya kuchinja ng'ombe. Akiwekeza kwenye kiwanda cha kuchinja ng'ombe, anaweza akachinja hata ng'ombe 10,000 kwa siku kama ana uwezo huo. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais ameshafungua masoko, nyama ya kutoka Tanzania inahitajika kila mahala. Kwa hiyo sasa tunamshauri huyu mwekezaji wa kiwanda cha kuchinja punda cha Shinyanga aweze kubadilisha matumizi ya kiwanda kile, badala ya kuhangaika na malighafi ambayo haipo, aende kwenye malighafi iliyopo kwa wingi, na ataweza kufanya biashara nzuri na bila kuwa na wasiwasi wa kukosa mifugo wa kuchinja. Ikitokea sasa kampuni ikaanza kuchinja punda bila kuwa na kibali cha serikali, sheria ziko wazi. Tuna sheria ya magonjwa ya wanyama ya mwaka 2003 ambayo inatoa miongozo yote ya uchinjaji wa wanyama, na maana yake ukichinja utakuwa umekiuka sheria ile, adhabu yake ni mpaka shilingi milioni 10 au kwenda jela mwaka mmoja au vyote kwa wakati mmoja kulingana na hakimu atakavyoona. Lakini tuna sheria ya ustawi wa wanyama. Uchinjaji wa punda ulikuwa unafanyika kule Shinyanga ni wa hovyo sana. Punda anapigwa na nyundo, anazirai ndio anachinjwa. Kwa hiyo sheria ya ustawi wa wanyama na yenyewe inatoa adhabu ya faini ya mpaka shilingi milioni 1 au kwenda jela miezi 6. Lakini tuna sheria ya ngozi, kwa sababu ili uweze kuchinja na kufanya biashara ya ngozi lazima uwe na kibali cha kufanya hivyo, na yenyewe inakataza na yenyewe inatoa faini ya mpaka shilingi milioni 1 au kwenda jela miezi 6 au vyote kwa wakati mmoja.
Kampuni ambazo zilipewa vibali tangu Tanzania kuruhusu uwekezaji katika uchinjaji wa punda ni kampuni za Fan Hua Investment iliyokuwa Shinyanga pamoja na Hua Chen Limited iliyokuwa mkoani Dodoma, ambazo zote kwa sasa haziendelei na uchinjaji tangu kusitishwa na biashara hiyo. Kutokea mkoani Dar es Salaam, naitwa Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali.